Hii ni Radio Simba.
Tulikuwa na shida ya maji, kila mtu analia kaunti ya Bungoma hakuna maji, hakuna maji. What was the problem? Though najua I think the last one week or so maji yapo, wenyewe watashuhudia kwamba kuna maji. Shida ilikuwa nini ambapo kulikuwa na prolonged period ya watu kukosa maji? Dry taps everywhere.
Swali nzuri kweli. Kwanza ningependa kusema ya kwamba kuna kazi zinaendelea kama zile za kukarabati barabara dual carriage. Ama kusema kweli ni kwamba barabara hii imepanuliwa na mabomba ya maji yalikuwa yanapita kwenye hiyo barabara. Mahali barabara imepita kumekuwa na ile kukatiza shughuli za maji kidogo. Tunatatizika kwa sababu haya mabomba lazima yahamishwe, yawekwe mahali ambapo panahitajika. Na vile kumekuwa kukienda ni kwamba ile kasi ya kuhamisha, ya kuzitoa ni kasi ambayo inafanyika kwa haraka, lakini ile kasi sasa ya kurudisha inakuwa kidogo inajikokota, kwa sababu maybe matatizo ya maybe kifedha, maybe matatizo ya wale watu ambao wanafanya katika na ile ujuzi unahitajika. So utapata ya kwamba kuna mahali kama kuanzia pale Keringet na kwenda ukielekea upande ya Musikoma, kumekuwa na hayo matatizo sana ya hayo maji. Jambo lingine ni kwamba mwaka jana kila mtu anaelewa ya kwamba janga la corona lilitukumba katika nchi hii.
Yes.
Na wakati janga hili lilikuja likakithiri, ikawa imetolewa executive order ya president ya kwamba wakati huu tusiwakatie watu maji.
Yes.
Na wakati wa kudai, unajua hakuna mtu analipa deni kwa hiari, lazima adaiwe kabisa.
Ndio, lazima adaiwe kabisa.
Na sisi haja yetu sio kukatiza maji kwa ama huduma ya maji katika maboma ya watu ama katika majengo ya biashara, lakini tunadai, inafika mahali ni kwamba inabidi tukatize hiyo huduma ndio jamaa waweze kutulipa.
Okay.
So unapata ya kwamba wakati ile executive order ilitoka, ikawa basi sisi tukasitisha ule ukataji wa maji,
Mkaachie watu maji free. Watu tumieni maji, tumieni maji.
ikawa wanatumia tukiwa na matumaini ya kwamba wakati maneno yatarudi shwari watu wataweza kulipa. Na washukuru sana, kuna wateja wetu wengine ambao hawakuwa wanaangalia hiyo mambo ya walikuwa wanalipa, lakini wengi saa hizi tukiongea na wewe katika jiji la Bungoma ama lile eneo ambalo mimi ninasimamia, ninawadai takriban shilingi 61 milioni.
Walikuwa wanalipa on time. Ndio. 61 million Kenya shillings.
Yes, watu ambao hawajalipa bill za maji
Watu ambao hawajalipa bili za maji. Msikilizaji, sijui kama uko kwa hiyo list, 61 million Kenya shillings. Makampuni yako ndani ama ni wananchi tu wa kawaida?
wako katika vitengo vyote, mwananchi wa kawaida, kuna shule ziko ndani, kuna hospitali ziko ndani, kuna hata majengo ya serikali yako ndani
Ndio. Ndio.
ambayo tunawadai. Hizo vitengo zote tunawadai shilingi 61 milioni.
What?
That is the truth.
Kwa hivyo ukosefu wa maji tuseme umechangiwa na watu kutoweza kulipa bili za maji.
Watu kutoweza kulipa bili.
Hii ni Radio Simba.